Sababu Ukraine ilikuwa inaelekea zaidi kwenye kuimarisha demokrasia, wanafanya uchaguzi, yoyote anaweza kuchaguliwa, hata DJ anaweza kuchaguliwa kwa rais, lakini wanafanya uchaguzi huru na haki. Sasa yeye aliona kwamba kwa Urusi huku wakianza kuona Ukraine inayo nawili kidemokrasia, inaweza ikawa mfano mbaya, ni mzuri lakini ni mbaya kwake yeye, kwa Urusi, kwamba Urusi nao wataamka. Kwa hiyo haitaki kuiona Ukraine ikiwa vile, anataka kumtafuta Lukashenko katika Ukraine.
Naam.
Lengo hasa kuu la Putin ni kuiondosha utawala wa Zelensky, Volodymyr Zelensky madarakani.
Naam.
Niliongea hilo TBC kwamba hilo ndio lengo lake kubwa, kwamba kubadilisha utawala ule, kumleta kiongozi ambaye atajibu oda au amri na maelekezo kutoka Kremlin, kutoka kwake.
Naam.
Kwa hiyo sasa hivi imechukua siku tatu, anazidi kuchelewa.
Na hapo ndo nataka nije Majidi. Poroshenko alikuwepo, alikuwa ni mfuasi wa Magharibi.
Ndio
Amekuja sasa hivi Zelensky ambaye ni Volodymyr, tumesema DJ sasa, ni mfuasi wa Magharibi.
Zelensky, yeah.
Lakini nyuma alikuwepo Victor ambaye wananchi wengi walikuwa hawamkubali kabisa Victor, mpaka akaamua kukimbia.
Tano vita.
Sasa Urusi wakimweka tena rais mwingine, kwa mfano umefanikiwa sasa, kama Thabit alisema anaelekea kufanikiwa, bado japo hajafanikiwa kwa 100%, wamweke rais ambaye anafuata itikadi zao. Wananchi ndio wenye maamuzi. Wananchi wengi wanaonekana waikubali Urusi.
Lakini Anuari, Belarus, wananchi wanalazimika kufanya kile ambacho Lukashenko anataka, ni utawala wa kidikteta. Kwa hiyo kwa Putin anataka kumleta kiongozi atakayeongoza kwa mkono wa chuma watu wa Ukraine. Hilo hajali. Huko nyuma miaka 2014 ilikuwa wengi wa Ukraine walikuwa hawataki NATO, hawataki kujiunga na Umoja wa Ulaya wala NATO. Lakini sasa hivi 67% ya watu wa Ukraine wanataka kuelekea NATO. Kwa hiyo yeye anajua, na ndio maana hata kwenye kuingia Kiev anajaribu sana kupunguza vifo vya watu raia wa kawaida, ili kusiwe na chuki dhidi ya Urusi. Ni kuondoa, anawaambia wanajeshi chukueni madaraka. Anataka kuweka mtu ambaye sasa atakuwa si rafiki wa nchi za magharibi. Na hizi namba tunazopewa za idadi ya watu waliokufa, ni vizuri pia kwa watazamaji wakajua kwenye vita, risasi ya kwanza kwenye mgogoro wa kivita, risasi ya kwanza huwa inapigwa kwenye ukweli. Ukweli unapigwa risasi ya kwanza, hakuna ukweli. Kwa hiyo ukweli ndio kwa ndio mhanga wa kwanza kwenye vita.
Hakuna ukweli.
Sasa hivi ni propaganda. Kwa hiyo unakuambia 300, 400, wewe unaweza ukaongeza 03 au ukapunguza, zote ni propaganda.
Lakini zote ni propaganda. Sawa sawa. Nije kwako Thabit, ukiangalia sasa watu wanajiuliza swali ambalo nimekutana nalo leo nilipokuwa maeneo ya Mwenge, watu wanajiuliza NATO wako wapi? Ni kama vile Zelensky amemwacha mwenyewe, na alisema kuna wakati ilitoka kwamba taarifa kwamba anafikiri kufanya mazungumzo na Putin ili basi mgogoro usitishwe kwa mazungumzo. Na NATO alikuwa na wanamsukumiza, kuna shinikizo, pambana tutakusaidia. Wako wapi wa NATO? Wako wapi Marekani? Mbona hawamsaidii?
Na mimi nikitizama naona tofauti na wengi wanavyosema. Nikianza na Marekani, Marekani kama mkubwa wa dunia, kazi zake ni mbili tu, kuhakikisha kuna adabu duniani, ile global order, lakini pia kunakuwa kuna uwiano ulio sawa kati ya taifa kutokana na hali yake ya kiuchumi dhidi ya taifa linalofanana nalo, ile balance of power. Na balance of power Marekani kwa Ukraine naiona mia alishapeleka vifaa vingi vya kijeshi kupitia Poland, lakini pia jana nimemsikia Biden ametangaza kutoa vifaa vingine vyenye thamani ya dola zaidi ya milioni kama 290 ya 350.
350.
Kwa hiyo hiyo tayari inaonyesha Marekani hajaiacha kabisa Ukraine, lakini pia kuonyesha kwamba ile global order inakuwepo. Nadhani Rais Biden alitoa vitisho vingi sana kwa Urusi kabla Urusi hajaingia. Inahitaji taifa kubwa kama Urusi kuacha kuogopa vitisho vya Marekani. Kauli nzito kama ile kwamba ukiingia utajuta haikuwa ni kauli ambayo unaweza ukasema Marekani iliacha Ukraine. Lakini sasa Mrusi alipoamua kuingia, maana yake ni kwamba duniani hatuna Urusi nyingi, yani ipo Urusi moja ambayo huwezi ukaitisha kwa kutumia kauli, na hali imekuwa hivyo hivyo kwa NATO. Kwa hiyo msingi ambao ningependa watizamaji wafahamu, duniani jukumu la ulinzi la taifa husika ni la taifa husika. Yani hakuna taifa lolote duniani ambalo linaweza likawa tayari kuja kuchukua nafasi yako. Yani wewe inabidi uwe na jeshi imara, unabidi uwe na wanajeshi imara, inabidi uwe na bajeti ya ulinzi kubwa kulingana na Wakati uliopo.
Naam.
Mataifa mengine yatakachokifanya ni kuja kukuunga mkono, na kukuunga mkono tofauti na wengi wanavyofikiria, sio kukuunga mkono kwa kuleta watu wake waje kufa. Kama unavyofahamu sasa hivi Ulaya hawana watu.
Lakini vifaa.
Wanawake wa Ulaya wamekataa kuzaa, tuna ile demographic suicide ya hali ya juu na walionywa muda mrefu sana. Kwa hiyo na pia vita vina athiri maisha moja kwa moja, lakini silaha zinazotumika leo katika vita ni silaha ambazo maangamizi yake ni makubwa kupita kiasi. Nchi za kistaarabu haziko tayari kuona vita vya moto vinaweza kusherehekewa. Ndio sababu hiyo.
Kwa nini ilikuwa rahisi kwa NATO kuingia, labda pengine inaweza ikawa ni swala la kawaida, lakini litawasaidia wananchi kuingia Libya na kumuondoa Kanali Muammar Gaddafi kwa nguvu, wakamkamata.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa nini hawa NATO na sita kukabiliana na Urusi ndani ya taifa la Ukraine? Kwa sababu aliingilia Libya akaingia katika taifa la mtu mwingine.
Na kusita kunatokana na sababu zilizo wazi. Unajua, ni rahisi sana kwa Marekani leo kuja kuipiga Congo Brazzaville kama itataka kuivamia DRC. Kwa sababu ile maana ya ubaya wa vita kwamba ni zero sum itakuwa kwa kiwango kidogo sana kwao. Ni rahisi sana NATO kwenda kusaidia, kwa mfano kama likitokea tatizo la Serbia labda na Bosnia and Herzegovina, kwa sababu ni nchi ambazo ukiangalia magnitude ya zile silaha zinazotumika ni nguvu ambayo NATO inaweza ikakabiliana nayo na kufikia malengo ambayo wao wanayataka. Lakini ukiangalia NATO dhidi ya Urusi pale hawaendi kutuliza ghasia, wanaenda kukabiliana na taifa ambalo kitakachotokea ni vita ambayo inaweza kabisa ikairudisha Ulaya kwenye historia ya vita ya pili ya dunia na ya kwanza. Kwa hiyo wanaenda Libya kutuliza ghasia. Ni tofauti, unaweza ukapoteza watu watatu, wanne, watano. Kama alivyosema Mr. Mjengwa, risasi ya kwanza ni ya ukweli, lakini huku Putin amesema mkiingia kwa maana ya silaha basi tu yani mfahamu kwamba mtakuwa mmeshaifanya Urusi iingie katika vita kamili. Kwa hiyo nadhani ukweli unabaki hapo, lakini kwamba NATO haijaiacha kabisa Ukraine. Tumeona magari mengi na vifaa vya silaha leo vinatokea Poland kuingia Ukraine, lakini msaada mkubwa sana ambao Marekani ameufanya, na lazima watu wajue, kushawishi nusu ya dunia, washirika wake wakubwa wale 25, wale wakubwa sita ukimtoa Urusi na Mchina, kusema kwamba tunaiwekea vikwazo Urusi. Huo ni msaada ambao kwangu mimi ni mkali zaidi kuliko hata msaada wa kushusha mabomu na vitu kama hivyo.
Aha. Mabomu. Sawa sawa. Sawa. Mtazamaji nikukumbushe, nipo na Thabiti Mlangi na Majidi Mjengwa, wachambuzi wa masuala ya diplomasia, tukiangalia mgogoro wa Ukraine na Urusi. Na kama utakuwa na popote ambapo upo hivi sasa duniani kote ambapo unaitazama TBC hivi sasa, unaweza ukatuma swali ama una maoni yote kuhusiana na mgogoro huu, lakini pia hata kama upo maeneo ambayo yapo karibu kabisa na mgogoro huu kwa Ulaya, unaweza pia ukatuma ujumbe mfupi katika ukurasa wetu wa YouTube na sitausoma hapa hewani. Maji, naona kama ulikuwa unataka kuongea katika ile ambayo alikuwa anazungumza.
Nitaka kuongezea kile ambacho Thabit alikuwa anakiongea. Kwanza hotuba ya Putin iliweka wazi kwamba kama kuna taifa lolote anataka kujiingiza kwenye mgogoro huu, basi itambue tu kwamba wao watashughulika na taifa hilo, na kwamba maamuzi yote yameshafanyika.
Naam. Naam.
Lile neno maamuzi yote tumeshayafanya alikuwa na maana ya kwamba tufahamu Urusi ni taifa lenye silaha za nyuklia. Na sasa hivi ilivyo ni kwamba Marekani na Umoja wa Ulaya na NATO kwa ujumla wasingelipenda kwenye kuingia vita na moja kwa moja na Urusi kwa sababu ya matumizi ya silaha za nyuklia. Kwa hiyo itakuwa ni vita vya tatu vya dunia. Sasa ili kuepuka vita vya tatu vya dunia, NATO ni mradi ambao umeonyesha kwamba zile nchi wanachama zina hakika ya asilimia nyingi sana za kuto kushambuliwa.
Naam.
Tunaona Estonia, Poland na nchi nyingine zote ni wanachama wa NATO. Kwa hiyo NATO imepeleka vikosi vingi vya kuzuia kama itatokea hali yote ya nchi hizo katika katiba yao chapter namba 5 ya NATO. Mmoja akishambuliwa, nchi mwanachama wameshambuliwa wote. Kwa nchi zote hizo zinaingia kupambana.
Zinaenda kupambana. Sawa sawa.
Na hiyo ndio maana ya vita vya tatu ya dunia inaweza kutokea kama Urusi ingeishambulia nchi mwanachama wa NATO. Urusi leo ikishambulia Poland, NATO kwa mujibu wa katiba yao wote wanaingia vitani.
Sawa sawa.
Sasa pengine hii la Ukraine kubaki kuwa Urusi ingependa Ukraine iwe kama Finland, iwe kama Sweden. Hizi nchi mbili, Sweden na Finland, si wanachama wa NATO, ziko neutral katikati, na wanataka na Ukraine iwe hivyo hivyo, wakiwa na maana ya kwamba wanatengeneza sasa buffer kwamba mipaka ile kama tulivyoongea awali itakuwa iko nyuma zaidi ya Urusi.
Naam.
Kwa kilichopo kwa Marekani, Biden hayuko tayari kuanzisha vita na nchi yenye silaha za nyuklia.
Aha.
Na kwenye Baraza la Umoja wa Mataifa na Baraza la Usalama, Baraza la Usalama ni nchi 15, jana wamepiga kura. Katika kura zile China hawakupiga kura, lakini India hawakupiga kura, na nchi nyingine ni Saudi Arabia.
Naam.
Marekani imesikitishwa sana na Saudi Arabia na Namibia na India kuto kupiga kura, ikiwa na
Saudi Arabia na India. Aha.
Saudi Arabia na
maana ya kwamba hawa wamehofia kuingia kwenye mgogoro, na hizi nchi tano zenye wanachama wa kudumu wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa zenyewe kila moja na kura yake ya veto. Kwa hiyo inazuia hiyo hali ya kutokea kwa vita vya tatu vya dunia.
Aha.
Isipokuwa sasa kama ingetokea bahati mbaya ya Urusi kujiingiza kwenye vita na nchi mwanachama wa NATO, na pengine sasa tukiangalia kiuchambuzi, tuiombee kwamba Ukraine isiwe mwanachama wa NATO, kwa sababu NATO akiwa karibu ya Urusi, hofu ya vita vya tatu vya dunia ni kubwa sana.
Naam. Naam. Na Urusi. Aha.
Kwa sababu uchokozi wote, ugomvi wote ukipelekea vita vya mpakani na vita, tuna maana kwamba sasa nchi zote za NATO zinaweza zikaingia vitani.
Aha. Sawa sawa. Labda turejee tena kwake Charles Kayoka. Tumesikia mengi kutoka kwa Majid Mjengwa, lakini pia Thabit Mlangi, namna gani ambavyo hizi chokochoko zikiendelea, lakini hii kauli kwamba endapo Ukraine ikichukuliwa na NATO itakuwa ni changamoto kweli na vita vitatu vinaweza vikatokea kwa sababu Urusi ipo karibu na adui yake ambao wanasema hawapikiki chungu kimoja, hawawezi kukaa sehemu moja. Unaliangalia vipi swala la Urusi kuingia katika Ukraine? Unalenga vipi Charles Kayoka?
Vladimir Zelensky, rais wa Ukraine, alivunja makubaliano ya kwamba wakae chini wajadili Minsk Accord namba 1 na Minsk Accord namba 2 iliagiza hivyo. Badala yake ikawa sasa nani serikali inaendelea kubomu maeneo ya wananchi, maeneo yale ya majimbo yanayojitenga. Sasa sielewi kama sera iwe kwamba tukae na kuona watu wanauana kwa sababu tu ni nchi ambayo ina uhuru wake, ina sovereign yake, kama ambavyo EU imekuwa ikifanya, haijadili. Yani muulize rais wa Ulaya nani kwamba kwa nini wewe haukujadili vifo vya watu 381,000 wakati ule unajadili vifo vilivyotokea jana? Kwa nini mlinyamaza kimya wakati serikali inaua watu wake? Kama mnataka nchi iwe moja, mnajadili nani mgogoro wa jana? Kwa nini?
Kuna wakati lakini pia hata nimekumbuka ni Majid ulizungumzia kwamba Urusi, kauli ya Vladimir Putin kwamba endapo akiingia mtu yeyote katika himaya ya Ukraine kumsaidia Ukraine watakiwa na cha moto. Putin alisema hivyo, alitahadharisha.
Ndio.
Labda ni yameshafanyika.
Na kwamba maamuzi yote yameshafanyika.
Sasa labda nikisalia kwa Charles Kayoka, kauli ya Putin hii baada ya kuzungumza hii kauli ya Putin naizungumziaje ya kwamba anatoa onyo kwa wale ambao washirika NATO lakini pia washirika wengine wa Ukraine kwa upande ambao wanamuunga mkono rais wa Ukraine, endapo akimtetea ama wakijibizana Urusi watakiwa na cha moto. Unaizungumziaje hii kauli?
Hiyo ni swali lingine la ambalo ni lenye thamani ya dola milioni 1. Lakini kumbuka kwamba CIA iko ndani ya Ukraine kwa zaidi ya miaka 30 na 30 ikichafua, na hata mbinu zinazotumika za serikali kuua wananchi ni mbinu za CIA, hizo zinajulikana. Kumbuka kwamba Marekani ilikwenda kule na kuichagiza Ukraine ijitenge na Urusi, sawa. Soviet Union ilikuwa tayari inavunjika vunjika, lakini George Bush alikwenda kule na kuwachagiza watu kwamba ondokeni, acheni, mwe huru, mwe independent. Unaona? Kwa hiyo utakuta kwamba nani Ukraine ni playground ya mataifa makubwa ya yote mawili, Marekani na Urusi na EU countries, kwamba pale sasa ni mahali ambapo kila mmoja anataka kuonyesha umwamba wake.
Kuna labda Kutokana na maelezo haya ambayo tumeyasikia na ambayo tumepata, watu wengi watakuwa wanajiuliza wapi tulipokosea. Ulizungumza Thabiti kwamba Marekani ndo baba wa kutuliza amani. Wakati ule Gorbachev, Majid ulisema kwamba ndo alikuwa mtawala, pengine wengine wanasema alikuwa alipandikizwa ili kwenda kuondoa USSR. Lakini ilikuwaje tena wakajisahau Marekani, akaja Boris Yeltsin, akaja Vladimir Putin, mpaka hivi sasa tunaona Urusi kama ikaanza kujirudi na kuwa ina nguvu, mpaka sasa tunaanza kutishika na amani ya dunia. Ilikuwaje? Wapi tulipokosea? Si tupie naye labda Thabit, wapi ambapo watu walijisahau ama Marekani ikajisahau ikaifanya Urusi, kwa sababu kama ndo baba kutuliza, Urusi ikajikusanya tena, kwa sababu tuliamini baada ya Gorbachev basi Urusi imepotea kabisa ya USSR kuvunjika.
Nadhani ni makosa ya kimkakati. Ukraine ni eneo muhimu sana kwa kuidhibiti Urusi. Nadhani kama wachambuzi wa geopolitics wa Marekani katika kile kipindi ambacho Umoja wa Kisovieti unaanguka, wangelitizama Ukraine kwa jicho ambalo wanalitizama sasa, pengine wangeshaweza kuidhibiti Ukraine. Kwa hiyo mimi kwa mtazamo wangu naona ni makosa tu ya kimkakati. Lakini pia tatizo lingine ni vizuri sasa wananchi wakajua kwamba Marekani akisikia kwamba silaha za nyuklia anakuwa ni wa kwanza kulikemea na wakati mwingine hata kulipiga mabomu. Watu wanasema mbona yeye anazo? Ni sasa tu ile swali, mbona NATO aliingia Libya, kwa nini aingie Ukraine? Kwa hiyo wengi wanasema mbona yeye anazo? Ni kwamba silaha za nyuklia ndio ulinzi pekee wa dunia hii, tunasema deterrence, kwamba Mrusi ana silaha za nyuklia, Ulaya ana silaha za nyuklia, Marekani ana silaha za nyuklia. Kwa hiyo hawa hawawezi kupigana kwa sababu kama wakipigana watamalizana wote. Ule ni mkakati wa mutual destruction, yani wewe unazo nyuklia na mimi ninazo, dunia yote itasambaratika. Kwa maana nyingine ni kwamba unapoacha taifa lingine tena liwe na mabomu ya nyuklia, maana yake ni kwamba unafanya nyuklia tena isiwe ni tishio, yani unaifanya nyuklia isiwe deterrence. Ndio maana unaweza ukaona Putin anawaambia nyinyi mna nyuklia na sisi tuna nyuklia, kwa maana kwamba wengi wanavyoimiliki silaha ya nyuklia ndivyo ambavyo matumizi yake yanakuwa madogo. Kwa hiyo uwezekano wa wazungu kuingia Ukraine kwa maana ya kuingia kwa moto au Marekani kuingia kwa moto, huo haupo. Kwa hiyo kosa lilikuwa hilo, ni yani geopolitical analyst wa Marekani miaka ya 90 walipaswa kuiona Ukraine ndio buffer zone pekee ambayo Mrusi anaitegemea, na ndio sababu Mrusi kwa kufahamu kwamba Ukraine ni tatizo kwake na ni tatizo kwa dunia, naona ameamua ili tatizo sasa liishe sasa hivi.
Wangeiwahi mapema,
Nadhani wana mikakati wa Urusi wameona kwamba ni bora kumalizana na Ukraine mazima kipindi hiki, kwa sababu kama alivyosema mtaalamu hapa, Ukraine ikishaingia tu NATO, unapoivamia tayari umeshatangaza vita na NATO, na unapotangaza vita na NATO tayari umeshatangaza vita ya tatu ya dunia, kwa sababu mwisho wa siku convention weapon hazitishi.
balaa itatokea.
Hao wana stealth bomba, nyinyi mna stealth bomba, nyinyi mna S-500, wale wanayo makombora yao mengine multi-layered kwa ajili ya kulinda anga. Vile vita mara nyingi havitasababisha mshindi kupatikana. Ndio maana Putin akasema hakutokuwa na mshindi. Maana yake ni kutumia tafsida kwamba mimi nitatumia nyuklia. Kwa hiyo nadhani kosa lilikuwa ni hilo, yani kuiacha Ukraine iendelee, na ndio maana Putin hataki kurudia tena hilo kosa.
Sawa sawa,
Na ni vizuri pia watazamaji wakafahamu, yani kwa tunapoelekea ili kuifanya dunia iwe salama, ni lazima tatizo la Ukraine limalizwe kabisa, lisiendelee tena kuwepo, vinginevyo dunia yetu itaingia katika matatizo makubwa sana huko mbele.
mapema. Sawa sawa. Maji naona nataka kidogo kuzungumza.
Nataka kuongezea kile ambacho anakizungumzia Thabit. Mimi nafikiri ni vizuri ukaiangalia Urusi katika namna tatu.
Naam. Naam.
Kwanza Urusi kama mfumo Russian, na Urusi kama taifa nchi, alafu Urusi Putin. Sasa kama mfumo, mimi nadhani Putin katika hii vita na katika kuichukua Ukraine na kuwa na hakika kiuchumi, kuwa na uwezo zaidi wa kiuchumi, anatafuta namna ya kuwa na usawa na Biden na Marekani kwenye kukaa kwenye meza, kwamba na yeye ahesabiwe kwamba na umuhimu. Sasa hivi aliona kwamba anafinywa zaidi kiuchumi, kiukubwa, kiimaya.
Naam.
Kwa hiyo anahitaji Ukraine sio tu kwa sababu za kiusalama, lakini kwa sababu za kiuchumi pia. Kuna gesi na mambo mengine ambayo yatamsaidia pia Mrusi.
Moja. Lakini la pili, kwa Urusi kwenye nchi sasa ndio hiyo historia kwamba anaamini ile ni sehemu ya Urusi tangu wakati huo. La tatu, kwa maana Putin mwenyewe. Putin asingelipenda yeye hana mrithi kama ana kijana wake au atakuja mrithi wake ni mfumo, anataka ule mfumo ubaki vile vile, ndio kinga yake.
Sawa sawa.
Aamini katika mfumo wa nchi za magharibi uliopo sasa hivi. Kwa hiyo yeye vita hivi ni pamoja na kulinda mfumo ambao upo Belarusi, upo Urusi yenyewe, kwamba ubaki vile vile, na kwamba Ukraine ikiwa ni taifa la kisasa tofauti inaweza likaharibu pia mfumo wa Urusi. Kwa hiyo ni hayo maneno matatu nafikiri.
Sawa sawa. Aha. Sawa sawa. Naona muda wetu unakimbia, lakini kuna vikwazo katika vita, lazima vitokee vikwazo. Nchi za Ulaya zimeanza kuiwekea vikwazo Urusi, wengine wakisema kwamba hiki na hiki na hiki, lakini ulitaja swala zima la gesi, mlitaja hapa Ujerumani ikitegemea gesi takriban asilimia 30.